Akikagua nyumba 18 za mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 450 huko Mahonda mkoa wa Kaskazini Unguja, Tunguu mkoa wa Kusini Unguja na Fuoni mkoa wa Mjini Magharibi, amewataka askari watakaoishi katika nyumba hizo kuzitunza ili zidumu kwa muda mrefu.
Kwa jambo la msingi sana kamanda ni kuhakikisha kwamba tunazitunza hizi nyumba. Hizi nyumba zimejengwa ni imara, kwa hiyo lazima tuzitunze, na maelekezo niliyotoa ni kwamba anaingia askari kwenye nyumba kwa mkataba, ana sign ule mkataba. Ikiwa moja masharti yetu ni kwamba aitunze ile nyumba, na anapoondoka kwenye ile nyumba anayemkabidhi aikute kama yeye alivyoingia kwenye ile nyumba.
Wakati huo huo, mkuu wa jeshi la polisi nchini amesema jeshi hilo limejipanga vizuri kuhakikisha hali ya usalama na amani inakuwepo wakati wote wa sherehe za mapinduzi ya Zanzibar.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwanza hali ya usalama iwe ya uhakika. Na niwaambie ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wote bara na visiwani kwamba sikukuu hizi zitasherehekewa vizuri sana. Na nasema sana. Kuna wale wachache ambao wanapenda kuleta tabu, wakitaka kuleta tabu sisi tuko tayari kushughulika kwa tabu anayotaka.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.